Kuna muda mrefu Simba hatujafanya udahili wa wanachama wapya, kwa sababu mchakato wa mabadiliko umesimama kwa muda mrefu, na haujasimama kutoka ndani yetu Simba Sports Club, umesimama kutoka kwenye vyombo vya nje, kwa sababu ili ubadilishe taasisi kama ya Simba lazima upate ithibati kutoka mamlaka nyingine ambazo zinaongoza Tanzania hii. Kwa hiyo kumekuwa kuna mchakato mrefu. Hasa mkutano wa leo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Mohamed Dewji atakwenda kutueleza mpaka sasa tumefikia wapi kwenye mchakato wa mabadiliko, tumebakisha asilimia ngapi kufikia ukamilifu wa mchakato huo. Kukamilika kwa mchakato huo maana yake tunakuja kufungua upya ukurasa wa kudahili wanachama wapya, na katika kitu ambacho wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba wanakisubiri kwa hamu ni kupata wanachama wa klabu yao. Hivi sasa tunatoa kadi za mashabiki, watu wanachukua, lakini bado hatujakata kiu yao, wanataka kuwa na kadi za wanachama. Kwa hiyo mkutano wa leo utakwenda kuonesha dira kubwa, wapi tunaelekea kwenye mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu, lakini vile vile kwenye mchakato wa kudahili wanachama wapya ndani ya Simba yetu. Kwa hiyo mkutano wa leo, Michael, ni mkutano muhimu mno ndani ya klabu yetu. Kwa wale ambao wanafuatilia hivi sasa kupitia Azam TV, wakae mkao wa kula kusubiri kufahamu maendeleo ya klabu yao.